Mimi jina langu naitwa Daudi Ngasa Jihuna, mkaji wa kijiji cha Dodoma, kata ya Mwamashimba, wilaya ya Maswa. Mimi ni mkulima mdogo tu ambaye nilipata hizi mbegu katika store ya hapa Dodoma. Kuna mbegu zilikuja, nikashawishika kuzichukua ili nami nizipande. Kweli nizichukua hizi mbegu, nilichukua kama kilo 2, nikashauriwa nipande kwa mstari. Ndio nikachukua hizo kilo 2. Ilikuwa kama tarehe 28 mwezi wa kwanza. Nikapanda tarehe 1 mwezi wa pili, ndiyo siku ya mbegu kuziweka shambani. Kweli nilizipanda, bahati nzuri ziliota vizuri na mvua haikuchelewa. Japo msimu huu ni msimu wa mvua ilikuwa wastani sana mwanzoni, lakini hazikuchelewa kuota. Kweli zimeota na hazikupata changamoto yoyote ile. Nikapalilia, ila kidogo pale mbeleni kipindi cha kutaka kuchanua jua likaanza kupiga tena, maana ulikuwa msimu wa mvua chache. Basi ikapiga kiasi kidogo, nikasema shamba langu litasiriwa sana, lakini kwa bahati nzuri mvua ikawahi. Kwa sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu, shamba langu linazidi kustawi vizuri, na hizi mbegu ninazoziona ni nzuri, maana kadiri walivyokuwa wananishauri, kadiri walivyokuwa wanasema, zenyewe huwa hazina vichwa vikubwa sana. Hizi ni special kwa ajili ya mafuta. Kweli nimezipanda, matarajio nayaona ni matarajio mema mazuri, nategemea Mungu akusaidia kwa ajili ya mafuta nitapata mafuta mengi kwa ajili ya hili shamba, maana hili shamba nimepanda kama ekari 2.5 hivi. Serikali naiambia zidi tu kuboresha, zidi tu kuboresha, hasa hasa upande wa kiwanda. Huku hatuna kiwanda, tuna mashine tu za kawaida. Leo isage vizuri, leo ikamue vibaya, leo isitishe, leo uambiwe kwamba mbegu zako hazina mafuta, kumbe zina mafuta. Ila kasoro ni kwa ajili ya hizi mashine ambazo ni ndogo ndogo, ambazo hazina ubora zaidi wa kukamua alizeti. Serikali naiomba iongeze bidii, iongeze nguvu. Ikiwezekana, maana imeshadhubutu kutuletea mbegu, inawezekana itafute eneo tupate kiwanda chema ili tuweze kupata kiwanda kizuri, mashine nzuri ya kukamua mafuta, ili hatimaye nasi wakulima tunufaike, maana tunahitaji kunufaika na kilimo hiki cha alizeti, maana ndio kimeingia.